Nilikuwa nasumbuliwa sana na mgongo, pingili za mgongo zilikuwa zinaniuma kama nimepigiliwa na misumari vile. Alafu miguu ilikuwa na kaza usiku mpaka inatoa maji yenyewe kama najikojolea.
Inatoa maji mengi kama vile unakojoa,
Inatoa maji mengi kama vile nakojoa, nilikuwa naweka mpira kitandani.
ili maji yale yanapojaa kitandani sasa,
Godoro lisilowane.
yale magonjwa yale sasa, maji yale yaliyokuwa yanakutoka. Sasa baada ya mafuta nini kikatokea?
Baada ya mafuta nikashangaa mgongo umeachia, hamna kitu. Nalala vizuri.
Yes.
Kwa jina naitwa Jennifer Modesti. Napenda kumshukuru Mungu tangu 2011 nilifanyia operation kwa sina figo, nilikuwa naishi na figo moja. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili hapa tulikuwa tunakanyaga mafuta. Nikamwambia Mungu, naomba unirudishie figo yangu. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya kurudishia figo zangu. Sasa hivi na figo zangu mbili.
Ninawaona wakina Magdalena wanaozaliwa hapa Mariamu, ambao kuanzia Pasaka hii wataanza kuona malaika, hawataona vibwengo tena, hawataona shangazi akiwafukuza wala mama mkwe wala mjomba, wataanza kuona malaika. Uso wakati wa kuona wafu, muone Yesu akiwa amefufuka.
Karibu sana kanisani Sinza Kijiweni, karibu na Lion Hotel. Jumapili ni ibada ya kukanyaga mafuta, mafuta ya Mariamu ambayo yalipakwa Yesu baada ya kufufuka. Karibu sana, na maji pia yatakuwepo ya Pasaka. Karibu. Kwa hiyo unayetokea Mbagala, unapanda magari ya Masaki, mpaka unashuka Magomeni pale kanisani, unachukua gari za Ubungo, unakuja unashuka Lion hapa. Na kwa unayetoka Gongo la Mboto, unachukua gari za Gongo la Mboto kupita Magomeni, unazungukia na Sinza, unashuka Lion Hotel. Kwa hiyo unatokea Tegeta, njoo Mawasiliano, panda gari za Masaki, shuka Lion. Na kwa wewe ambaye unatokea Mbezi, panda gari za Makumbusho, ushuke Mawasiliano pale Ubungo, uweze kuchukua gari za Masaki uje ushuke Lion Hotel. Karibuni sana sana sana.
Mpendwa unayetutazama na kutufuatilia kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Haya yalikuwa ni matangazo madogo madogo ambayo yalifanyika hapa hapa katika kanisa la Fresh Spring Fellowship lililopo jijini Dar es Salaam, Sinza Kijiweni, karibu kabisa na Lion Hotel. Napenda tu kuambia mpendwa, Jumapili hii si ya kukosa, maana Jumapili ambayo utakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Ile nguvu iliyomfufua Bwana Yesu kutoka katika wafu ndio nguvu ambayo itakwenda kukufufua kiroho, itafufua upya karama na vipawa vyako, itafufua uchumi wako, itafufua afya yako, itafufua pia maendeleo yako. Ni Jumapili hii ya tarehe 21 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9 mchana hapa hapa katika kanisa la Fresh Spring Fellowship. Njoo tuungane pamoja na mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha katika ibada hii ya kukanyaga mafuta. Jumapili hii si ya kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa.